Wa kwanza kupata video zetu, subscribe na bonyeza alama ya kengele. Asante.
Agizo hili lilitolewa kwa sababu mara nyingi mabasi yalikuwa yanatekwa yanaposafiri, na tulikuwa tunalazimika pia kuweka jeshi la polisi kila basi linaposafiri ili kuhakikisha kwamba wasafiri wanasafiri salama. Ni kweli kwamba sasa usalama umeimarika nchini na serikali inaendelea kuimarisha zaidi usalama nchini. Umuhimu wa hilo jambo upo, lakini tutawasiliana na vyombo vya ulinzi wa usalama kuona kama je, wamejiridhisha kwa kiasi gani kwa usalama huo, ili tuanze kuruhusu mabasi kufanya kazi wakati wote ili kuboresha uchumi, lakini kuwafanya abiria kuwa na mipango binafsi ya kibiashara ya kusafiri kutoka eneo moja mpaka eneo jingine katika kuendesha biashara zao kwa uhuru mkubwa. Lakini katika hili lazima pia tutoe wito kwa Watanzania. Kudumisha amani na usalama na utulivu nchini ni muhimu sana, kwa sababu malengo yetu ya kuboresha uchumi wa nchi, kama nchi haiko salama hatutafikia malengo. Na wito uliotolewa Mheshimiwa Mwakagenda unaendelea kusisitiza na kuonyesha umuhimu wa taifa hili kuendelea kuwa salama, ili wale wanaoamua kufanya biashara zao wakati wowote wafanye biashara hizo. Na tumeanza pia kutoa wito hata kwenye mamlaka ya serikali za mitaa kupitia masoko yao makuu kuhakikisha kwamba masoko haya yanafanya kazi masaa 24 ili kuwaruhusu hata wanaokuwa bize mchana kutwa kwenye ofisi zao waweze kufanya hivyo wanapopata muda wa mapumziko ambayo pia ni usiku, kama ambavyo tunaona kwenye nchi zilizoendelea za wenzetu, watu wanaenda shopping center, biashara zinafanya masaa 24.